Karibu Tuzo Online.
Nyota huyo Feisal Salum Fei Toto akiwa pembeni anaendelea na mazoezi wakiwa wanafanya na Mzanzibari mwenzake Ibrahim Bacca. Beki kitasa amekuwa kwenye fomu nzuri sana kwenye mechi zake za hivi karibuni. Na Feisal Salum yeye baada ya kutokuwa akicheza baada ya kipindi fulani kwenye timu yoyote ile kutokana na kile ambacho kinaendelea baina yake na timu yake, kwa hivi sasa yupo na timu ya taifa ya Tanzania, na kwenye mchezo uliopita aliingia dakika kadhaa za kucheza. Na moja ya kitu ambacho kimekuwa gumzo sana kwa Feisal Salum Fei Toto ni kile ambacho ile picha ambayo ina trend, wachezaji wengi wa Uganda wakiwa wanamzunguka yeye Feisal akiwa na mpira, lakini anaonyesha yuko fiti licha ya kuwa hajacheza kwa muda mrefu. Na ile picha ilimfanya Fiston Kalala Mayele, mchezaji mwingine wa Yanga, kusema kwamba imekuwaje Khalid Aucho timu nzima inamkaba mchezaji Feisal Salum Fei Toto peke yake wakati wapo wachezaji wengi. Na namna hiyo Feisal Salum Fei Toto akiwa anaendelea kuonyesha ufundi wake na Ibrahim Bacca, nyota wawili kutoka Zanzibar, na wote wakiwa ni wachezaji halali wa klabu ya Yanga, licha ya kuwa Feisal Salum Fei Toto yeye bado kuna sintofahamu baina yake na klabu ya Yanga, akiwa amepeleka shauri TFF kwamba anahitaji kuvunja mkataba ili awe mchezaji huru, na hapo anapiga stori pia mbili tatu Feisal Salum pamoja na Ibrahim Bacca, nyota ambaye alianza kucheza kwenye mchezo dhidi ya Monastir akawa na kiwango bora akiwa amecheza kwa mara ya kwanza na kuisaidia timu yake kwenye michuano ya kimataifa kwenda kwenye hatua ya robo fainali, na kisha akaenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambako pia alionyesha kiwango bora sana kwenye mchezo akiwa anacheza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni mtu ambaye anafanya tackling bora sana, lakini pia mzuri kwenye mipira ya juu, kote huko huwa anafanya vizuri. Na hapo akiwa na Mzanzibari mwenzake Feisal Salum Fei Toto wakiwa wanaendelea wanapiga stori na kisha wanaendelea kupasha kidogo. Ibrahim Bacca na Feisal Salum wenyewe wanatembea pamoja tu. Ukimwona Ibrahim Bacca utamuona pia Feisal Salum Fei Toto. Na hapa ni eneo la kunyosha viungo, bado wako pamoja. Walianza pamoja mwanzoni na hivi sasa pia bado wanaendelea kukaa eneo moja, lakini pembeni yao yupo Kibwana Shomari, beki mwingine wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na hapo unaweza ukaona wanafanya mazoezi, lakini pia wakiendelea kupiga stori mbili tatu, Feisal Salum na Ibrahim Bacca wakiwa hapo wanaendelea. Ibrahim Bacca yeye amepewa maelekezo maalum na kocha, na kwa hivi sasa Ibrahim Bacca na Feisal Salum wenyewe wanatembea pamoja tu. Ukimwona Ibrahim Bacca utamuona pia Feisal Salum Fei Toto. Na hapa ni eneo la kunyosha viungo, bado wako pamoja. Walianza pamoja mwanzoni na hivi sasa pia bado wanaendelea kukaa eneo moja, lakini pembeni yao yupo Kibwana Shomari, beki mwingine wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na hapo unaweza ukaona wanafanya mazoezi, lakini pia wakiendelea kupiga stori mbili tatu, Feisal Salum na Ibrahim Bacca wakiwa hapo wanaendelea. Ibrahim Bacca yeye Amepewa maelekezo maalum na kocha, na kwa hivi sasa Ibrahim Bacca na Feisal Salum wanaonekana ni marafiki wakubwa sana kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya toka walivyofika hapa uwanjani kabla ya mazoezi kuanza, lakini pia baada ya mazoezi kuanza, unaweza ukaona namna ambavyo wakiwa karibu. Wachezaji wengine pia bado wanaendelea kufanya mazoezi na kocha akiwa anaongea na vijana wake wawili watatu, akiwa wamebadilishiwa staili hiyo ya mazoezi, na kocha wa viungo kwa hivi sasa ndiye ambaye anaendelea kutoa maelekezo ya nini wanatakiwa kufanya kwa hivi sasa. Mazoezi haya ni muhimu sana kwa sababu mechi hizi zimekuwa karibu karibu. Wamecheza Jumamosi, lakini Jumanne wanaenda kucheza mchezo mwingine, na mechi zingine pia zimeendelea kuchezwa leo, na hapo wanakuwa wamehitimisha mazoezi haya ya kocha wa viungo. Ibrahim Bacca na Feisal Salum wanaonekana ni marafiki wakubwa sana kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya toka walivyofika hapa uwanjani kabla ya mazoezi kuanza, lakini pia baada ya mazoezi kuanza, unaweza ukaona namna ambavyo wakiwa karibu. Wachezaji wengine pia bado wanaendelea kufanya mazoezi na kocha akiwa anaongea na vijana wake wawili watatu, akiwa wamebadilishiwa staili hiyo ya mazoezi, na kocha wa viungo kwa hivi sasa ndiye ambaye anaendelea kutoa maelekezo ya nini wanatakiwa kufanya kwa hivi sasa. Mazoezi haya ni muhimu sana kwa sababu mechi hizi zimekuwa karibu karibu. Wamecheza Jumamosi, lakini Jumanne wanaenda kucheza mchezo mwingine, na mechi zingine pia zimeendelea kuchezwa leo, na hapo wanakuwa wamehitimisha mazoezi haya ya kocha wa viungo.